Swala la viwanda ambazo ziko katika sehemu za makazi, kwa Kiingereza tunaita cottage industry. Nchi nyingi zimetoka kiuchumi kwa kuweza kuwa na sera inayosimamia cottage industry, kwamba kuna viwanda ambavyo sio lazima vyote viende katika industrial park au maeneo yaliyojengwa. Kwa sababu teknolojia sasa hivi inaruhusu mitambo ambayo ni midogo tu, chumba kama hiki unaweza ukakuta uzalishaji mkubwa. Kama mtu amefuata sheria zote za usalama kazini, za usafi wa walaji na kila kitu, hachafui mazingira, na ni mama anaendelea kulea watoto wake, anataka kuwa karibu na watoto wake, kwa nini tusimwezeshe kisera akaweza kuendesha hicho kiwanda? Wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha, sio? Sasa tusipokuwa na sera, na hii ndio kitu tunamwambia waziri wa viwanda na biashara, tusipokuwa na sera ya kuangalia viwanda vilivyoko katika makazi, ina maana kwamba hii sera yetu ya viwanda, kama tunavyojua nchi yetu inazungumzia sera ya viwanda, tukangojea tuwe na viwanda vikubwa, itakuwa ni ngumu. Na ndio maana tuna advocate kwa kuanzia kwa umbo la mwanamke na majukumu alionayo katika familia yake, cottage industry itamfaa zaidi mwanamke kama ikiwa na sera na ikawa na maelekezo na ikapata utaalamu ambao unatakiwa. Hiyo ndio imeitoa Indonesia, ndio imeitoa Malaysia, ndio imetoa India, China. Tuna vitu tunapokea vikubwa sana vinatoka kwenye cottage industry.
Lengo kubwa la huu mradi ni kuwawezesha hawa kina mama kupanua biashara zao na pia kuwawezesha kuzalisha ajira katika sehemu zao wanazoishi na sehemu nyingine. Kwa mfano, ajira ambayo akina mama hawa wanaweza kuzalisha ni ajira ya kilimo cha mkataba au ajira ya off-taker, ambao unakuta kwamba wanapata wasambazaji wa zile bidhaa zao wanazozalisha. Kutokana na hiyo hali ya kuzalisha hizo ajira, ina maana kwamba watachangia katika pato la taifa na pia watachangia katika kukuza sera ya viwanda ambayo ndio kauli mbiu ya serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu.
Tunajishughulisha zaidi na bidhaa zinazotokana na karanga. Kwa sasa hivi tunatengeneza peanut butter, lakini lengo letu kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba karanga hiyo inavyotengenezwa, kutokana na kwamba kuna swala linaitwa aflatoxin au sumu kuvu, tunajaribu kuhakikisha tunalipunguza kwa kiasi kikubwa katika jamii. Kwa maana hiyo, tunatengeneza bidhaa zetu kwa kufuata utaratibu na maelekezo kutoka katika wataalamu mbalimbali. Leo niko katika mafunzo haya ambayo yameandaliwa na shirika hili la Lindam na Matchmaker. Ni shirika ambalo limejaribu kutupa nafasi ya kuweza kujua ni namna gani ya kuweza kusimamia biashara first of all kama mwanamke, lakini pia namna bora zaidi ya kuweza kuangalia ni namna gani unaweza kuendeleza biashara yako kama mwanamke, ni namna gani unaweza kusimamia brand yako ikawa kubwa bila kuhakikisha kwamba ule ubora wake unashuka kwa namna moja au nyingine. Lakini pia wanatufundisha na kutuunganisha na mitandao iliyoko duniani katika namna mbalimbali ambazo zinaweza zikamsaidia mwanamke kuweza kufahamu ni namna gani biashara waliofanikiwa duniani wanaweza walikawa wamepita wapi, changamoto zinaweza ikawa ni nini, kuzitatua na kuweza kuendelea na biashara. Ninawashukuru sana, ni opportunity kubwa kwangu kwa sababu ninafahamu baada ya mafunzo haya ninaweza kuwa na uhakika wa kwenda next level kutoka mahali nilipofikia. Mimi huwa nasema elimu haina mwisho, na niwahamasishe especially watu wanaofanya production, whether unafanya uzalishaji wa chakula au uzalishaji wa product yoyote ambayo inahusiana na mwanadamu, unalima au unatengeneza vipodozi au unatengeneza chakula kama mimi, unaposikia mahali kuna mafunzo, jaribu sana kutenga muda kidogo, usione kwamba unajua kila kitu. Jifunze, kwa sababu kila siku dunia inaenda ikijiongeza. Kila siku kuna vitu vipya vinazaliwa. Ndio maana unasema kuna old vision na new vision. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kujifunza lolote katika shughuli zako za uzalishaji wa kila siku, Tenga muda wako. Ni muhimu sana kujifunza teknolojia inaendaje, duniani ni nini kinahitajika, ni nini kipya na ni nini cha zamani, kwa nini, tofauti iko wapi. Itakusaidia sana kwenda mbele katika uzalishaji wako wa kila siku. Kwa sasa.
Jina langu ni Mwanabure Yuhuya, ninaishi Mwanza, ni mfugaji na jina la kampuni yangu inaitwa Homeland Farm. Tunafuga kuku wa mayai ambao wanazalisha mayai na tunasambaza sokoni, na pia tunafuga kuku wa nyama aina ya broiler na tunachakata nyama hizo, tunapaki na tuna frozi pia kwa ajili ya usambazaji sokoni. Sisi tumejikita zaidi kanda ya Ziwa. Biashara zote zina changamoto, lakini changamoto tunazitengeneza kuwa fursa. Lakini ukiwa kama mfanyabiashara zinakupa sababu na njia ya kuweza nyingine kuzitatua, ambazo zile ambazo ziko kwenye mfumo wa kiutendaji, lakini nyingine zile ambazo ziko nje, ambayo kuna mifumo, kuna policy makers, hizi na yenyewe zina sehemu yake ambayo unaweza kuiaddress. Na kwa kupitia mafunzo haya yanayoanzishwa leo, Waendeleze Women Scale Up Project, naamini kabisa baadhi ya changamoto ambazo wanakutana nazo kama masoko ya nje itapata suluhisho kwa kupitia hapa. Nitajifunza ku network na wafanyabiashara wanawake wenzangu ambao wanafanya vizuri katika maeneo mengine, na pia mimi nitashare vile vizuri ambavyo pia mimi naamini kabisa wanawake wengine watafurahia kujifunza kutoka kwangu. Lakini pia kupitia Waendeleza, mbali na kupata elimu, kupata network, kujifunza kwenye stakeholder engagement na thamani, mnyororo wa thamani, lakini pia nimewaona matchmakers pia ni mmojawapo katika programu hii. Naamini kabisa changamoto yangu ya kutafuta investor au mtaji wa kuweza kunipeleka mbele zaidi itafanyiwa kazi. Asanteni sana Waendeleza. Washauri na kuwasihi wanawake wenzangu wanaopata taarifa za mafunzo kama haya, wanaopata taarifa ya kitu cha kujiendeleza kwenye biashara zao, wajitokeze.